Na kama vile nilikuwa nimekujuza kwamba tutakuwa na mgeni tayari ameingia studioni ambaye ni Bi Winnie Kitetu. Yeye ni clinical psychologist kutoka Nairobi Mental Health Services. Na kama pia vile nilikuwa nimekujuza hapo awali kwamba kesho ni siku ya World Suicide Prevention Day. Yaani ni kama siku ya kuhamasisha umma ama wananchi kote duniani kuhusu hii shida ya kujitoa kitanzi. Na hapa nchini Kenya, msikilizaji, tumekuwa tukishuhudia ripoti nyingi sana kuhusu hii shida. Wengi wamekuwa wakijitoa kitanzi baada ya ugomvi za pale nyumbani ama labda baada ya kukosana na wapenzi wao na mambo mengi sana ambayo tunashuhudia. Ndio maana leo tumeamua kumleta huyu mgeni ili aweze labda kutueleza zaidi kuhusu hii shida ambayo inashuhudiwa kote duniani, na kesho ni siku ya uhamasisho pale. Karibu sana Bi Winnie.
Asante sana.
Karibu sana. Hii ni Radio Jambo, eh? Umewahi kusikiza Radio Jambo by the way ama?
Mimi sikiza sana.
Oh, unasikiza eh?
Yes, asubuhi asubuhi hivi nikienda kazini.
Karibu sana. Okay, karibu sana.
Asante, shukuru.
Sasa kwa faida ya msikilizaji ambaye uko kule mashinani, hajui mambo ya clinical psychology na mambo ya ambayo inaambatana na mambo ya kujitia kitanzi.
Yes.
Hebu tuambie kwanza kazi yako inahusisha mambo gani?
Kazi yangu sana inahusisha kuhudumia wale watu wako na shida ya ugonjwa wa akili. Wanapokuja wanajieleza, tunawasikiza, alafu namtoa katika ile pahali amekuwa amekwama, namuonyesha ile insight na vile anapoendelea mbele. Na magonjwa ya mental illnesses ni mingi sana. Suicide ama hiyo kujitoa kitanzi ikiwa mmoja wao. Wengine ni depression, anxiety, ile wazimu, psychosis. So iko mingi sana. So mimi ni mtaalamu wa mental illnesses.
Kwa hivyo kujitoa kitanzi ni ugonjwa.
Ni ugonjwa wa akili. Ni ugonjwa wa akili.
Kwa sababu watu wengine labda wanafikiria labda, pole kwa kutumia hili jina, wengine husema hiyo ni ujinga. Ati mtu anaamua tu anajitoa kitanzi, anasema huyo hafai yani ni kama analaumiwa kwa hayo mambo. Kwa hivyo ni jambo la ambalo linafaa kuangaziwa kama ugonjwa.
Linafaa kuangaziwa kama ugonjwa, ijapokuwa sababu ni nyingi sana ambao zinafanya ukue uko mmoja ambao unaweza kujitoa kitanzi. Kuna aina nyingi sana ambao kwa nini uko more risk ya kutoa hizo, kufanya hiyo jambo. Lakini ni ugonjwa ambao unatokana na ugonjwa wa akili.
Na sana sana umesema ni ugonjwa wa akili, lakini sana sana ni mambo gani huwa inachangia?
Mambo ile inachangia sana sana ni kama kuna ile genetic katika family. Kama kwa ukoo wenyu kuna ile gene ambao iko na umezaliwa nayo na inaenda katika family kutoka kwa babu zenyu, hiyo family tree. Utaona kama babu yako alijinyonga, you are likely hata wewe mwenyewe ama uzazi wako mtu mwingine atajinyonga. Na kuna pengine mambo ingine ni kama katika wana youth, wanarika, relationships, mapenzi, mambo ya ndoa. Because kujitoa kitanzi huwa ni ile uchungu unasikia sana. Na sasa hiyo kwa sababu uko na uchungu sana, ndio tunasema ni mambo ya akili sana sana. Unaona ile kitu itakutoa katika uchungu wa hii dunia ni ujitoe hai. Lakini mtu atakangi kukufa. Utakangi ati ujitoe uhai, unataka kutoa hii kutoka kwa ile shida permanently.
Kutoka kwa ile shida ambayo unashuhudia
Lakini akili yako inakwambia natoka kwa hii shida permanently, lakini unasahau hata wewe mwili wako mtaenda pamoja. So ndio inakuwa ni ugonjwa wa akili. Sasa unaona utatatua hii shida permanently, lakini kumbe hata wewe utaenda sababu unataka kujitoa ama kunywa dawa overdose ama kuchukua kuruka kwa gorofa, ndio utatue ile uchungu uko nao sana.
Ama kuruka juu, kutoka kwa gorofa.
Lakini kwa ile process hata wewe mwenyewe unaenda.
Unaenda unakufa.
So.
Na nikitaka kujua mtu ambaye huenda ukimwangalia unasema huyu vile namuona huenda akajitoa kitanzi. Nafaa kuangalia dalili gani?
Huyu mtu atakuwa anakaa maisha upweke sana, isolation, na hataki kuongea mara mingi. Utaona huyo mtu ukimuongelesha anakaa kama ako hiyo mood yake iko chini mara yote. Na ukimuongelesha saa ingine ako na hasira sana, kuchanganyika na watu kwake ni ngumu sana. Na mara mingi hata kwa Facebook utaona ile comments anaweka Anaweka hakuna haja ya kuishi dunia, afadhali niende huko. So ile matamshi ukiread between the lines utaona huyu mtu ako na ile kuna shida mahali, so utamuelewa.
Kuna shida mahali.
Ama saa ingine unaona vile anatumia vitu zake, anarusha rusha, anaweza peana kitu very valuable, anakupea tu, ama vile anaandika vitu zake anagawagawa, kama ni will, kama ni nini, final things anaendelea na kuzifanya. Utajua huyu mtu pengine ako na kitu anaendelea, lakini itakupea dalili amekuwa mpweke, amekuwa akikaa peke yake sana kwa muda mrefu.
In fact umezungumzia swala ambalo nafikiri kwamba wengi ambao wanasikiza Radio Jambo wanafaa kutilia manani, mambo ya Facebook updates. Ukiona mwenzako ameanza kuandika maneno fulani fulani, uanze kufikiria sana.
Yes. Waanze kufikiria sana because hata nimechanganyika, wazazi wengi wameniletea watoto wao because wanarika ndio wako na namba kubwa. Wameniletea watoto wakiona katika Facebook, mzazi lazima anatetemeka. So ananiambia ebu kuja, sababu sisi tuko na ile kifunguo ya kufungua roho kabisa, your private area, ndio unatutolea hiyo siri yote.
Hebu angalia hii update.
So ile vile kuandika, wengine hawasemangi, lakini ile kuandika katika Facebook, hiyo ni dalili moja, ni red flag ya kuonyesha kuna communication hapa, na usidharau hiyo. Usidharau hiyo maneno anaandika katika SMSs, vile last calls, vile alikwambia, usimdharau huyo mtu.
Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali? Kwa sababu nakumbuka juzi jini, wiki jana, kulikuwa na huyu afisa wa polisi hapa JKIA ambaye aliingia kwenye choo na akajipiga risasi, na pole sana kwake na pole sana kwa familia yake.
Yeah.
Na inasemekana kwamba kwa Facebook alikuwa ameandika sijui eti "My son, I hope you'll have a happy life and God sijui guide you" na kitu kama hicho.
Yes.
Hiyo ilikuwa ni dalili.
Hiyo ilikuwa parting shot, ilikuwa dalili ya kuonyeshana all is not well. So alikuwa anataka ni ile cry for hope, for help. Kungekuwa na mtu ambaye alipiki hiyo neno rafiki yake, alafu akuja amkalishe chini, huyo mtu anabadilika. Lakini saa hiyo unaachwa peke yako, mashida yako, so hakuna mtu anashughulika, because pia na sisi wana Kenya tuko kila hali ya kukimbia kimbia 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 tukitafuta.
Okay, na mtu akiona dalili kama hizo, what is the first step? Unafaa kuchukua hatua gani? Labda ni mzazi ama labda rafiki ama ndugu ama dada, unafaa kuchukua hatua gani?
Ukiona dalili kama hiyo, unaweza mleta kwenye wataalamu kama sisi, kama atakubali. Ya pili, kama ni brother yako ama uko na yeye tu kwa nyumba, mwelezee, umwambie tunakuelewa na kuelewa, na mimi nakujali, niko karibu na wewe na I am listening na kusikiza yote ile ambao unaenda through na kuelewa sana, na nitasimama na wewe. Na hapo hapo usifiche, muulize straight on the eyes. Unajihisi kwamba unataka kujitoa kitanzi? Do you want to commit suicide? Go straight to the, usiende ukipita round, then hapo atakujibu. Na sasa akikwambia akupatia jibu positive, sasa tafuta usaidizi.
Okay. Basi msikilizaji, kumbuka tuko na mtaalam wa maswala ya psychology ama clinical psychologist ambaye ni Bi Winnie Kitetu hapa studioni, na kesho ni siku ya uhamasisho kuhusu hii shida ya kujitia kitanzi ama kujitoa uhai, msikilizaji, na ningependa wanajambo mahali popote ulipo kote nchini Kenya, ikiwa labda ungependa kujua mengi zaidi ama ungependa kuuliza maswali, tafadhali tupigie simu. Nambari ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975 na nambari ya SMS ni 22494 ukianza kwa neno jambo. Kabla tuende kwa hiyo breki, labda nikuulize pia Bi Winnie, umewahi kuwa na mtu ambaye amekuja akapata ushauri kutoka kwako kuhusu mambo ya kujitia kitanzi, alafu baadaye akakosa kubadilika na akaenda akajiua?
Akamalizia, sijawahi. Sijawahi, manake kwa ule utaalamu niko nao ni wa kukutoa katika hiyo pahali umekwama. So kwa bahati nimekuwa nikiwa able kukufungua kabisa, unafungua roho, na wengi nimewasaidia. Wengi nimekutana nao ambao wanataka kujitoa kitanzi, lakini nawasaidia.
Na mara nyingi shida huwa ni nini?
Mara mingi shida huwa nimekwambia vile nimekwambia, inaweza kuwa genetic. Saa ingine inakuwa clinical depression, ile kujisikia hauna hope katika maisha, ama unasikia uwezi ona mbele, mbele iko sawa kabisa. Ingine inakuanga kama personality disorders.
Unajua hiyo ni ugonjwa wa akili. Kama personality disorders, kama wewe uko mtu ambao uko na ile tunaitanga dependent personality disorder, wewe ni mtu ambao wa kunyenyekea mwenzako. Kama umeolewa katika hiyo, kama umeolewa katika na huyo mpenzi wako ama mchumba wako, ni abusive marriage. Sasa wewe utakaa hapo sababu huwezi ukajitoa. Sasa sababu I'm being abused in the marriage, nakaa hapo sababu naogopa nisitoke ama si, niko so dependent, it's a disorder. So uko na a lot of pain, uko na uchungu mwingi sana hapo. So ndio nitoke.
Lakini kujitoa pia ni ngumu.
So ndio nitoke, naamua nijiue sababu huwezi kujitoa namna nyingine, siwezi muacha, lakini afadhali nijiue. Sasa unaona hiyo ni mental disorder.
Kweli.
Kuna pia ingine tunaitanga borderline, ambao ni mtu ambao uko na emotions, unakaa saa yote uko na uchungu, emotions, na mtu ana hiyo, hata msichana sana sana inapata wanawake. Unakaa hata katika relationship ama mapenzi huwezi ukashika moja. So sababu ni msichana, maisha inaenda, miaka inaenda, ukishika huyu mchumba anapotea sababu ya emotions. Unaona afadhali nijitoe katika hii maisha.
Na hiyo ndio pia ni wale ambao wanapenda sana, yani wanampenda mtu sana pia. Hiyo pia ni disorder ama hiyo ni kawaida?
Hii ya kupenda mtu sana ni histrionic, ni disorder ya kwenda uki-attract watu. Hiyo iko sawa sababu that's how you survive. Ile disorder baya sasa ni kama hiyo borderline, you cannot keep a relationship because of your emotions. Uko all the time unaruka ruka, sasa hakuna mtu anakupenda. Ukiwa na mchumba anakukataa. Unaona? Na kuna zingine zinaitwa kama antisocial, where inakuwa ngumu sana kuishi na watu. Mara ukikaa na watu mnakorofana. So unakuwa lonely and isolated.
Na mara nyingi ni wanawake ama ni wanaume?
Uchungu.
Wangapi wana commit suicide? Ni wanaume ama ni wanawake?
Namba kubwa ni wanaume, sababu wanaume ni wale wanaweka vitu katika moyo. Hawaongeangi, hawazungumzi.
Hawazungumzi.
Wanawake tunaongea.
Wacha tumalize na habari alafu tuendelee na mazungumzo msikilizaji, lakini kama unataka kupiga simu, nambari ya simu ni 020 44 45 975.
Radio Jambo katika 100.1 Kisumu. Chukua sabuni yako ya
And Health Services ambaye ni Bi Winnie Kitetu anatueleza kuhusu mambo ama hii shida ama ugonjwa wa kujitia kitanzi ama kujitoa uhai ukipenda. Bi Kitetu, umesikia wananchi wanazungumza pale, wanauliza maswali. Wa kwanza anauliza dawa ya kulevya na pombe pia inasababisha hii shida kujitia kitanzi.
Dawa kulevya, pombe, these are substance use disorders. Hizi zinaleta magonjwa ya akili baadaye. Lakini ukikunywa hii pombe ama vitu kama bangi, dawa za kulevya, vile inafanya inaenda inaingia kwa mwili. Ikiingia kwa mwili, over time zile vitu tunaita neurotransmitters ambao Mungu ametupea zinakuwa chini. Sasa hizi ndio zinaanza kutawala mwili yako. Hiyo ndio tunasemanga addiction. So sababu ya hiyo inaenda kwa brain, inabadilisha ile brain chemicals. So the chemistry of the brain ina change. Ikibadilika sasa unakuwa hauna ile kitu inakufanyanga usikie raha, lazima ukunywe hii kitu. Kama hujakunywa hii bangi hawezi sikia raha. Kama una pesa ukunywe hii bangi. Tena hiyo pombe nayo inakuletea ile judgment, huwezi judge vizuri, so inakuchange ile brain chemistry. And hii brain chemistry ndio inaletange self esteem, ina lower your self esteem. Sasa unaanza kuona mambo ambao haukuwa unaona, unaanza kujiona we ni mzigo, unaanza kujiona we si mzuri, you are not worth living. Pia inaleta depression, ndio sababu unaenda unajitia kitanzi.
Okay. Na njia ya kuzuia, huyu msikilizaji angependa kujua njia ya kujizuia.
Kujizuia ni kutafuta marafiki wanaofaa. Sana sana mi waambia watu utafute a confidant. Confidant can be ni ule mtu unaweza patia confidential things.
Una open up to.
Una open up kwa hiyo confidant, ule unaweza mwambia kisirisiri yako, rafiki wa ukweli. Usikae na mtu, marafiki wengi ni wale tunaita constituents. Wako na wewe tu to abuse you and use you. Lakini ule wa ukweli, ule confidant, mtafute huyo, utatembea naye. Anaweza kuwa mama yako, sister yako, anaweza kuwa brother yako, rafiki yako wa kazini, anybody. A confidant.
Ule unamwambia yaliyo moyoni.
Yes. Yaliyo moyoni. Ukimpigia simu saa hii atakudharau, atakuja.
Tafuta mtu mmoja ama wawili tu, unaweza pungua moyo.
Na usijiwekee pia shida yako yote.
Usijiweke shida yako yote. Pia also believe in God, spirituality. Hata kama ni mosque enda, kama ni kanisa uende, ukiomba hiyo vitu zitakutoka.
Okay, kuna mwingine pia angependa kujua wachumba ama useme umempata mke wako labda na mtu fulani alafu ukaamua kujitoa uhai. Angependa kujua sasa hapa unajuaje dalili?
Atasaidika aje? Kwa wakati ukipata mtu shida kama hiyo, unapata ile kurukwa na hasira sana. Na kuna kitu pia inaendanga katika ubongo wako tunaita temporary insanity. Sasa hiyo huwezi fikiria, uko insane. Sasa ndio unaamua unafanya hiyo jambo saa hiyo.
Alafu na regret baadaye.
Una regret baadaye because uko na hiyo insanity. So what I can say is ukipata jambo kana hilo, we chukua muda tu, take a walk. At the heat of the moment don't react because utafungwa jela. Take a walk. Ukienda by the end of the day utafikiria what happened. Alafu utakuja useme huyu mke nimfukuze, nikae naye nimsamehe, niite watu wa kijiji ama niamuaji.
Ama niamue namna gani?
So let's take time, tusikimbilie sababu utafungwa jela. Hiyo inaitwa insanity. Kwa kureact na haraka ni vibaya sana. Ehe.
Unafika pale nyumbani unapata mke sijui hajafanya nini, wewe mara moja umeanza kumchapa, umkatakata.
Yeah. Unachapa ama unachukua panga unaanza kumkatakata. Insanity. Yeah.
Okay, temporary insanity.
Yes, yes.
Kuna huyu msikilizaji pia angependa kujua hizi kampuni za betting ambazo zimechipuka hapa nchini, eti vijana wengi wanajitoa uhai, labda hii shida inafaa kuangaziwa namna gani?
Yeah. Enyewe hii shida ni ya kushangaza sana sababu kwa Kenya bado tunaona.
Wakipo
And I hope kutakuja wakati ambao lawmakers ama parliamentarians watakuja kuingilia hii jambo. Nimefanya sana, watu wamekuja kwa kliniki yangu kuhusu wale wako na gambling problem. Na gambling problem ni addiction problem kama pombe na kama dawa za kulevya ama sigara hivi.
Ama sigara hivi.
Ubaya ni vile ukipata pesa watu unakimbia pale, una imagine utaenda kudouble, lakini inaenda yote. Ukipata hata 10,000 inaenda yote. Sijui hiyo mashini wametengeneza ina way ina swallow pesa yako.
Inanyonya.
Lakini uzuri sasa hapo, uzuri ubaya sasa ni vile unaenda unapewa pombe ya bure, chakula iko ya bure. Sasa it's a place na kunakaa vizuri, ukiishiwa unakopeshwa. So it is a problem, na ni problem ambayo unataka Kenya itatue because watu wanaingia katika mashida. Wanapatiana mpaka hata ile kadi ya ATM, mabibi zao wanaachana, mwisho unasikia tu pains, unajiua.
Hata hii sports betting pia, hii ya simu, hii ya simu pia.
Hiyo yote ni gambling. Do not be lied, it's a gambling. And one day itakuja kulipuka.
Lakini kuna wengine wana in fact hata vijana siku hizi wanajiita ati hao ni investors.
Yes.
Eti hao ni wawekezaji.
Yes.
Wanabeti hizi michezo.
Ni kweli, but don't believe in luck. Believe in hard work.
Believe in hard work.
Yes, sababu wao wana imagine one time I'll be a millionaire. Hiyo yote haiwezi. Sasa ile shida iko na huyu mtu, iko na shida kubwa sana. Akipoteza atatoa wapi tena? Unaona? So ndio anajitoa kitanzi.
Kweli. Anajitoa kitanzi.
Inachangia sana.
Okay. Alafu kuna huyu pia ameangazia kuhusu ili swala, anasema je, kujiua ni kama mkosi ama labda kijamii inazingatiwa kama labda saba shida ya watu fulani? Kwa sababu ametoa mfano kijana wa class 5 alijitoa kitanzi, alijitia kitanzi.
Yeah. Kama tuseme huyu kijana wa class 5 vile alijitoa kitanzi, inaweza kuwa kijana alikuwa anaenda kupitia abusive parenting. Ile emotional abuse, kuchapwa ama physical, emotional, hakuna mapenzi ama hiyo kuchapwa. Na unajua kama siku hizi sasa Kenya, ile family support system it is crumbling, hakuna. So mamako akikupatia school fees anataka performance. Ile academic performance inakuwa ni shida. Sasa mtoto anakaa na ile shida yake akiwa peke yake, hakuna mzazi anamjua, na pressure.
Na pressure.
So because of that, vile nilikuwa naeleza, over time the brain chemistry of a child changes. Anaanza kujiona yeye ni useless, hakuna mtu anampenda dunia, ajui ataenda wapi. So because of that anaenda chini katika ile tunasema self esteem issues. Na hiyo self esteem sasa ndio sasa hiyo ndio inamfanya aone afadhali hii pain niko nayo, uchungu, na hakuna mtu ananipenda na mimi ni burden, afadhali nijitoe uhai niende tu nimalize shida.
Lakini kile ambacho tunajiuliza, mtoto wa class 5 atafikiriaje hivyo?
Hivyo.
Yes.
Hilo ndio swali ambalo nafikiri kwamba inakanganya hapo kidogo.
Unaelewa vizazi wa siku hizi, the Y generation si kama wale wa kitambo hapo na kitambo hapo. Zamani tulikuwa tunaambiwa usipofanya hivi utachapwa, lakini watoto wa siku hizi ni wale tumelea na mkate karibu. Sasa unataka hii shika, unataka simu shika, nisipoleta simu unakasirika.
Millennials. Jika.
Unataka kwenda hapa out, shika pesa. So tumewalea na kuwapatia. Because of that wamezoea ile immediacy. Hawajui ati waambiwa goja kesho.
Wanataka saa hiyo hiyo.
Sahi sahi.
Now and now.
Now shauri yako.
Usiponipatia nitajinyonga. So hata kwa maisha yao hawana ile kupossess to belong.
Patience.
Maisha yao pia hawaweki maanani, unaona? So na saa ingine sababu unataka kunifanyia hivi, ana seek attention. Huyo saa ingine amaanishi ajitoe. In the process anakunywa hiyo ndawa, kumbe ina complete the suicide. Lakini ni vile tumelea watoto wetu, shika hii, unataka hii shika, twende holiday shika, unataka ile shati mzuri sana, viatu ya 4000 shika.
Kwa hivyo nikikuelewa Bi Kitetu ni kwamba lazima uelewe vile una handle hii generation.
Hii generation iko very sensitive.
Na nakumbuka hata Bwana Mle alizungumza hilo swala wakati walikuwa wanachoma shule, vijana walikuwa
Kweli.
Yeah.
wanachoma shule. Na Mle pia ulieleza kwamba we must understand this generation.
Yes.
And we have to talk to them.
And you have to talk to them. Yeah, parents, you have to be there. But the support system is crumbling. Hatuko. Tuko busy tukitafuta huku na huku. Tumeenda mashule sisi tunafanya masters. Watoto wetu sasa tumeachia nani?
Wanachoma shule.
Wanachoma shule.
Hii.
Tumeachia maid.
Inakuwa ni shida sana.
Inakuwa ni shida.
Okay, kuna huyu mwanadada naye nafikiri kwamba yeye ana kesi pale mahakamani na anasema watoto wake walipoteza maisha yao kwa septic tank ya jirani na kuna kesi kotini na inamsumbua sana akili. Huyu anaweza pata usuluhu namna gani?
Sasa huyu ako na vile namsumbua, apati usingizi, ako na hii signs za clinical depression. Kusikia hopelessness, ana saa ingine alali vizuri, akuli vizuri. Naweza kumsaidia kama anaweza ende ile hospitali, kama ako karibu na hospitali yote ambayo ni level 5. Hapo ndio tunaweka psychiatrist. Psychiatrist wanawekwa hapo. Aende tu, iko na stigma kwa ndio sababu aendi kutafuta ile usaidizi, lakini aende aseme anataka ule daktari wa akili. Atamsaidia, pia atamtuma kwa psychologist afanyiwe counseling na ataona maisha imepunguka.
Kwa hivyo aseme tu nataka kuona daktari wa In fact, level 5, eh?
Anataka usaidizi. Daktari wa akili. Level 5 hospitals. Yeah.
In fact vile umezungumzia mambo ya psychiatrist, kuna tofauti ya psychiatrist na psychologist. Fafanua hapo kidogo.
Well, it's very controversial, lakini psychiatrist ni wale ambao ni madaktari, amekuwa daktari first degree, alafu sasa ameenda kumaster hiyo maneno ya mental health ya psychiatrist.
Ame specialize.
Ame specialized. So psychiatrist of course ukikuja kwake ni kama daktari, atakupatia ndawa, pia anaweza kukupeleka kukupatia mawaidha ya counseling. Sasa sisi clinical psychologists ama counseling psychologists, sisi kazi yetu ni kukusikiliza. We have those skills to listen to your problems. We don't give medication. If there is anything I see you need medication, nikiona unahitaji dawa na kutuma kwa psychiatrist.
Oh, utatuma recommendation.
Recommendation. Naye tujadiliane na yeye umeonaje, na ripoti yangu sasa ikuje kama ikuwe na yake. So hiyo tofauti, mimi ni wa kukusikiliza na mazungumzo, listening and to make you utoke katika hii jambo uende kwa ile ingine.
Mazungumzo.
Nikiona sasa unataka ndawa na kutuma kwa psychiatrist.
Bi Kitetu, wewe unafaa kuwa patanisho hapa.
Kweli kabisa.
Haya basi, alafu kuna pia huyu ambaye anasema kwamba yeye mtu akimkosea huwa anasikia tu kujifunga kwa room na kujidunga dunga kisu. Sasa huyu anaweza pata usaidizi namna gani?
Ukiona mtu ana hiyo pia ni zile tunaita personality disorders, eh? Zile nilikuwa nasema some of them like you can have avoidant. Ukiona mtu ana hiyo anaishi kipweke, isolated, na ni mtu ambaye anaonanga marafiki si kitu kwake. So huyo mtu pia kutoka utotoni wake, ile early childhood upbringing, alikuwa na issues, experiences ambao hakuzitatua, bado ako na zile tunaita unfinished businesses. So ako na ile anger management na anatakiwa aende kwa psychologist ama counseling, atolewe hiyo anger, ajue vile inaweza toka because it is also a mental problem.
Okay, na je, hii shida ya kujitia kitanzi ni laana?
Ameuliza kama ni laana. Hii shida ya kujitia kitanzi vile ikitendeka kwa hiyo familia, kitu moja familia inabaki ikiwa judged na society. Wanakuona kama nyinyi mmefail. Na sisi wenyewe ambao tumekuwa affected, mmoja wao amejitia kitanzi, tuna suffer from shame, tunaingia aibu, embarrassment, tunasikia betrayed because mbona hukuniambia, you didn't trust to tell me your problems. Na saa ingine nabaki nikisikia guilty, mbona sikujua kwamba ningejua fulani nimemfanya hii ama mimi nimemfanya angefanya hivyo. So hiyo ndio mtu anaona unabaki mnakuwa labeled kama hiyo sasa family. Huyo bwana yake alijitia kitanzi. Sasa kama ni bibi, society wanakutenga.
Unaona, sababu wanaona wewe ndio uko na makosa.
Na wanaanza kuongea hata vibaya.
Wewe ndio uko na makosa.
Wanasema ai huko huko.
So vile umetengwa, ndio unaona sasa inakuwa kama laana, lakini it's a mental illness.
Ai hao ni watu wa kujiua.
We should not see it's a laana because mi singejua kama utajiua.
Kwa hivyo